Now, the teacher who is alleged to have beaten a 10-year-old girl to death in Laikipia is being arraigned in court today. The teacher at Mukandamia Primary School in Solio, Laikipia County, allegedly ordered his class to hit the 10-year-old girl after she failed to read during a lesson. The grandmother of the 10-year-old girl who was beaten to death by a teacher in Laikipia is asking to help to seek justice. The girl reportedly told the headmaster she was unwell and went home, where she lived with her 86-year-old grandmother. Well, she complained of pain in her abdomen before she was taken to hospital, where she began throwing up blood and later on died. The incident was reported to police, but no arrests have been made. A postmortem is being carried out to determine the exact cause of death.
Mtoto wangu alipigwa ni mwalimu na watoto wawili, na kama nilimpeleka hospitali matakataa kumuthondeka, kumtibu. Akiniambia, "Shosho, chukua mtoto, hapana washwe ni gari, umpeleke kwa polisi, upeleke kwa polisi upatie V3, alafu ende hospitali." Kama nafika huku ninaona mtoto na ni very serious, tukathiĩ straight mpaka vitari, ngambia ile madam alimutengeneza, akijira kama wewe hapa hakuna dawa yake no tondu akwenda anataka ku x-ray na hapa hakuna x-ray, chukua hii kadi uende kwa polisi uripoti, kama na ripoti ukuje ulete hiyo barua hapa.
Sasa nikaongea na Joy, nikamuuliza, "Mamu, ni nini umefanya?" Akaniambia nimepigwa na mwalimu, alafu mwalimu akaambia watoto wanipige. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia juu ya kushindwa na kusoma ndio ameambia amenipiga mgongo, alafu hiyo watoto kuna mmoja alinigonga kwa tumbo.
It is a very unfortunate matter because actually what is being alleged, something that is quite disturbing to everybody. We don't understand why somebody should lose, a child should lose her life because of being unable to read and write. It's quite unfortunate. And the government will go out of its way in order to ensure that we also assist the family.